Mwanamke mmoja mkazi wa Levolosi Arusha, Bi Rehema Kishena miaka 40, amewaomba Watanzania wenye mapenzi mema kumsaidia kupata fedha za matibabu kutokana na tatizo la uvimbe linalomsumbua katika shavu lake la kulia ambalo limezunguka nusu ya uso wake. Mwanamke huyo ambaye ni mama wa watoto wanne amesema kuwa tatizo hilo lilimwanza kwa jino kuuma, akachukua hatua ya kwenda hospitalini kuling'oa mwaka 2001. Uvimbe huo ulijitokeza katika jino lililong'olewa na kupelekea kufanyiwa upasuaji. Baada ya miaka 3 uvimbe ulirudi tena kama awali. Amesema kuwa kwa sasa hana msaada wowote, kwani wazazi wake ni wazee, hawana uwezo wa kumsaidia na yeye mwenyewe hana mume, kwani alimkimbia wakati alipoona tatizo linaendelea kuwa kubwa. Kwa upande wake, dada wa Rehema, Aziza Bakari Muyai, amewaomba Watanzania kushirikiana kumsaidia mdogo wake ili aweze kupatiwa matibabu, kwani hali yake inazidi kuwa mbaya kadri siku zinavyozidi kwenda.
Jino liling'olewa Haydom. Hospitali ya kwanza ilikuwa Mount Meru. Wakaniambia lile jino hawawezi kung'oa kwa sababu limeota vibaya. Wakawa wamenipa tu dawa na uvimbe ukawa unaendelea. Ule uvimbe ukaendelea ndani ya miaka 4. Nikawa nimepata mfadhili hospitali ya Seliani. Nilipofika pale wakanifanyia vipimo, wakaniambia na wenyewe hawawezi kung'oa hilo jino. Baada ya hapo ndo nikaenda hospitali ya Haydom, ndo nikaweza kufanyiwa operation na kutolewa lile jino. Uvimbe ukawa umeisha. Baada ya miaka 3 uvimbe ukawa umerudi tena. Nikawa nimeendelea tu kukaa na ule uvimbe kwa sababu nilikuwa sina hela mpaka 2011. Ukawa umezidi sana, nikawa nimerudi hospitali ya Haydom. Kufika pale wakaniambia hatutaweza tena kufanya hii operation kwa sababu yule daktari aliyekufanyiaga operation hayupo, ameenda Ulaya. Kwa hiyo sisi tulikuwa hata hatutaweza. Wakawa wamenieleza KCMC. Kufika KCMC wakaniambia mashine mbovu, nikarudishwa Mount Meru, nikaja kupiga picha pale, nikazirudisha. Wakaniambia mfupa huu umesagika kwa kule ndani na umeshakuwa mwembamba, hawataweza kufanya operation, inatakiwa taya nzima itolewe. Kwa hiyo niende Muhimbili. Kwa hiyo sikuwa na hela kipindi hicho, mpaka sasa hivi sijaweza kufika Muhimbili. Sina mume,